Ikiwa ni maadhimisho ya Wiki ya Madini ambapo kiafrika kwa mara ya kwanza inafanyika nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, huku yakiwa yameanza tarehe 3 ya mwezi Mei na anatarajiwa kufika kilele tarehe 10 ya mwezi Mei, ambapo naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa amepata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya Wiki ya Madini ikiwemo banda la Wizara ya Madini pamoja na Tume ya Madini na kujionea jinsi sekta hiyo ya madini ilivyobarikiwa na kuona madini mbalimbali na kutambua faida za madini hayo katika nchi ya Tanzania kiuchumi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kumpokea Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Katika mkutano na waandishi wa habari, naibu waziri wa madini amezungumzia ujio wa Waziri Mkuu ambapo amemshukuru Rais wa FEMATA kwa kuandaa tukio hilo la kihistoria. Aidha, ametaja taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na uchimbaji wa madini ikiwemo taasisi zinazojihusisha na kujua uwepo wa madini katika nchi ya Tanzania, kufanya tafiti mbalimbali, kulea wachimbaji wadogo pamoja na kutoa elimu juu ya kufanya biashara ya madini kwa kutoa elimu mbalimbali ili kuwasaidia wachimbaji kuweza kupata masoko kwa urahisi.
Lakini pia nishukuru rais wetu mwenyewe wa FEMATA kwa jinsi alivyolipangilia hili tukio na alivyolitangaza, maana yake imeingia kwenye mifumo ya kitaifa mpaka ya kimataifa kwamba kuna tukio la kihistoria linaendelea hapa Mwanza wiki hii. Lakini basi niwashukuru wote pia ambao wamejitokeza kushiriki wakiwa wanachama wa FEMATA na wakiwa wadau wa FEMATA, maana katika kupitapita kule tumeona wadau mbalimbali. Tumeona wadau wetu wanaotoa huduma za aina mbalimbali kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Sisi tumepewa dhamana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuikuza sekta ya madini ambayo mtakumbuka sio wizara ya miaka mingi sana. Ilikuwa wizara ya nishati na madini, na wakati huo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakati naye alipewa dhamana ya kusimamia wizara hii kwa nafasi kama nilionayo leo. Ni kweli eh? Lakini ilikuwa haijatenganishwa. Sasa tuna wizara ya madini inajitegemea, tuna ya nishati inajitegemea. Wizara yetu haijafikisha hata miaka 10 tangu ianzishwe, lakini katika kuikuza na kuiboresha zimetengenezwa taasisi 5 ambazo ndio zinazofanya kazi kwa karibu sana na hawa wachimbaji walioungana na kutengeneza kongamano la FEMATA. Tuna wenzetu wa STAMICO ambao wamepewa dhamana ya kutafiti na kufanya biashara ya madini kwa niaba ya serikali. Maana yake STAMICO ni shirika la kibiashara la taifa, lakini pia lililopewa dhamana ya kuwalea wachimbaji wadogo kwa kuwapa elimu, kwa kuwasaidia kwenye utafiti, na mtasikia katika kongamano kesho kwenye nasaha zetu tutasema wamefanya nini na mwelekeo wao wa baadaye ni nini. Na sisi kama wizara, hizi taasisi zote ziko kuwajengea uwezo FEMATA ili wafanikiwe katika hili. Na kupitia kongamano hili, jambo la mwisho ambalo nataka kusema ni fursa ya kipekee ya kwanza kuendelea kutangaza mafanikio ya sekta yetu ya madini kama taifa kupitia wachimbaji wadogo. Ni fursa pia ya kuendelea kufungamanisha wizara hii ya madini sekta yake na sekta zingine za uchumi wa taifa hili, kwa sababu sekta yetu imefungamana na sekta zingine muhimu kama ya ujenzi na uchukuzi, kwa sababu tunahitaji miundombinu ya kupitisha rasilimali madini, tunahitaji umeme, sehemu zingine tunahitaji maji, barabara, hata reli. Na kupitia kongamano hili wale ambao wamekuja wanapata fursa ya kujua kwamba huduma gani zinapatikana wapi nchini kwa ajili ya kuendelea kufanikisha sekta ya uchimbaji wa madini kupitia wachimbaji wadogo.
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima ametumia fursa hiyo kuwajulisha wananchi kwa ujumla juu ya ujio wa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa Waziri Mkuu atafanya ziara yake katika maadhimisho ya Wiki ya Madini, ambapo Waziri Mkuu atafungua kongamano la wachimbaji wadogo wa madini. Pia atatembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho na kuongeza kuwa katika kongamano hilo litakuwa na washiriki zaidi ya 1400.
Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ujio wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ziara yake atakayofanya mkoa wa Mwanza kesho tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni ziara ya siku moja. Kwa hiyo naomba niwakaribishe waandishi wa habari, Namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumepata kukusanyika hapa kama mnavyoona. Pia tuna ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini ambaye amekuja mahususi kwa ajili ya ziara hiyo. Ameambatana na Naibu Katibu Mkuu wa wizara yake na ameambatana na mwenyekiti wa Tume ya Madini na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali zinazohusiana na Wizara ya Madini na viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo wa Madini FEMATA. Katika ziara hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata fursa ya kutembelea maonyesho kwanza ya kufungua kongamano la wachimbaji wadogo wa madini linalofanywa chini ya udhamini wa Wizara ya Madini na usimamizi wa FEMATA, na kongamano hilo ni la siku moja. Lakini pia atapata fursa ya kupitia mabanda mbalimbali ya maonyesho ambayo yalizinduliwa wiki iliyopita Alhamis na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na mpaka dakika hii ni maonyesho yamefana sana na yameshahudhuriwa na wananchi wengi wa mkoa wa Mwanza na wadau mbalimbali wa sekta ya madini. Maonyesho yameanza tarehe 3 na yanamalizika tarehe 10. Kwa hiyo Waziri Mkuu anakuja mahususi kwa ajili ya kongamano hilo la wachimbaji wadogo ambalo limesimamiwa na FEMATA na linatarajiwa kuhudhuriwa na wadau zaidi ya 1400. Kwa hiyo ni kongamano kubwa na litafanyika hapa kwenye viwanja vya hapa kwenye kumbi za Rock City Mall Ilemela Mwanza. Katika kongamano hilo tumesema litakuwa na washiriki zaidi ya 1400 na litakuwa na mijadala ya pamoja inaonyesha fursa zinazopatikana katika kuendeleza sekta madini. Kama mnavyofahamu, sekta madini ina mchango mkubwa sana kwa uchumi wa Tanzania, lakini sisi kwa watu wa Mwanza mahususi kabisa sekta madini imeanza kuwa na mchango mkubwa sana kwetu sisi, haswa kwenye uchimbaji mdogo huu ambao wilaya za Misungwi, Sengerema na Kwimba zimeanza kujitokeza sana zaidi. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya kongamano ya wiki ya madini yote hii madini 2023 inasema amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Mwanza hivi karibuni tumekuwa tunapata bahati ya mikutano na makongamano haya makubwa, na mnapokuja nyinyi na wajumbe kama hivi 1400, 1500 na taasisi mbalimbali, mnapeleka ujumbe kwa wadau wengine kwamba Mwanza ni sehemu yenye kumudu kufanya matukio kama haya makubwa. Na kwa hiyo tunakushukuruni sana kwanza kwa kuheshimisha mkoa wa Mwanza na kwa kutupa imani ya kuwa wenyeji wenu katika tukio kubwa kama hili.
Katika hatua nyingine, Rais wa FEMATA John Bina ametumia fursa hiyo kuzungumzia ni kwa nini kuna wiki ya madini na kusema kuwa sababu kuu ni kwamba kuna mkutano mkuu wa kisekta ambao mara zote unazungumzia uwekezaji kwa upana zaidi, hivyo haipaswi kuonyesha dunia migogoro mbalimbali katika sekta ya madini. Hivyo wanafanya mikutano hiyo midogo midogo kama wiki ya madini ili kuzungumzia changamoto mbalimbali za wachimbaji na sekta hiyo kwa ujumla.
Kwa sisi kama wachimbaji kwa kweli tumefurahishwa sana na Wizara yetu ya Madini kumleta Waziri Mkuu ili yale yanayogusa wizara zingine basi yaweze kufika moja kwa moja, kwa sababu tuna changamoto za ndani, lakini tunachokuja nacho sisi FEMATA tunataka kufikiria zaidi, kwa sababu shirikisho ni kitu kikubwa. Tuna vyama vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vinashughulika na mambo madogo madogo ya ndani. Na ni kwa nini tunataka tuwe na wiki ya madini? Tunakuwa na wiki ya madini kwa sababu tuna mkutano mkuu wa kisekta. Mkutano mkuu wa kisekta unafanyika Dar es Salaam, mara nyingi unakuwa unazungumzia uwekezaji kwa upana zaidi, na pale tunavutia mitaji. Haipendezi hata kidogo kuonyesha dunia kwamba kuna migogoro. Kwa tunaenda pale tukiwa tumejipanga na hoja ya mikutano hii ya kwanza midogo midogo, hususan kama hii wiki ya madini, tunaenda nayo kwenye ule mkutano mkuu, tunasubmit hoja zetu kwa utaratibu mzuri. Zaidi ya mada 100 zimesikilizwa, na waliotoa mada hawakuzingatiwa maprofesa peke yao, walikuwepo wasomi Lakini na wachimbaji walikuwepo, wafanyabiashara walikuwepo, watoa huduma walikuwepo, wanunuzi wa madini walikuwepo. Kwa hiyo tumeunganisha watu wote, lakini tumeunganisha pia vyama vyote vya wachimbaji wa madini, vyama vya wanawake kama TAWOMA, TAMIDA, WIMA, WIMO, vyama vya wachimbaji wale mabrokers. Kwa sisi kama umbrella tumebeba hivyo vyama vyote na tunavyo hapa.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.